Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda na wengi tunafahamu kwamba burudani saizi ama kiwanda cha burudani kwa sasa ndiyo sehemu pekee ambayo Watanzania wengi ama wadau wengi zaidi wanapatia furaha huko, lakini wanapunguzia mawazo na wengine wanapata tuseme mkate wao wa kila siku, nikimaanisha kwa wale ambao wanahusika na sanaa hiyo moja kwa moja. Miongoni mwa wasanii wengi saizi wamekuwa wakijipatia vipato kutokana na kazi zao, hususan kazi hizi za muziki. So kiwanda cha burudani kwa namna moja ama nyingine kimezalisha ajira nyingi sana. Unajua mtu unaweza kuwa unapitia changamoto katika shughuli yako lakini ukahisi ukata tamaa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, pindi unapopambana ndipo watu watapozidi kukuona. Harmonize Konde Boy himself, wengi hawakutarajia kumuona uso kwa uso na Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Wanasema hard work pays. Yes, hapa tunapokuja kupata maana halisi kabisa ya kujibidisha huwa kunalipa kabisa. Harmonize tunajua na tunafahamu kwamba ni mwana CCM kabisa na amejinadi kabisa kwamba yeye ni chama kabisa la CCM, lakini hata kwenye ulimwengu wa burudani viongozi wakubwa wamekuwa wakimkumbuka. Tunakumbuka mwanzoni kabisa, tuseme mwishoni mwa mwaka jana, alikumbukwa na kutambulika rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kwa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa usiku wa kuamkia leo kama kawaida tunajua Mzee Kikwete ana tabia ya kufanya party ama tabia ya kufanya sherehe kijijini kwake kila mwaka katika kukaribisha mwaka. So huwa anafanya sherehe mbalimbali, anakusanya wanakijiji, majirani zake na kufurahi nao pamoja. Sasa usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni tafrija rasmi ya mheshimiwa huyu ambaye kama kawaida yake alifanya kama ilivyozoeleka. Tunajua kabisa ni kutoka Msoga kule kwake ambako kulikuwa na bonge moja la show. Sasa bwana, katika show hiyo kulikuwa na wananchi kibao, wananchi wengi sana. Unajua mzee JK huwa anapenda kusherehekea na wananchi wake ama wananchi wenzake katika maeneo hayo, na kulikuwa na wasanii tofauti tofauti. Moja kati ya surprise kubwa ambayo wengi hawakuitarajia na ilikuwa ni siri ya mheshimiwa na Harmonize ni kupanda jukwani kwa msanii Harmonize, ambao ilizua hisia za watu wengi sana. Na miongoni mwa watu ambao walialikwa pande hizo kulikuwa na Majei wa E Media, lakini pia kulikuwa na wasanii tofauti tofauti. La kubwa zaidi lilokuja kuamsha hisia za watu walio wengi zaidi ni baada ya kuonekana Harmonize juu ya jukwaa, na walipeana mikono kabisa na mbunge Ridhiwani Kikwete ambaye kwa sasa ndiye ni naibu waziri. Sasa kutoka Msoga huko huko mkoani Pwani kwenye makazi ya rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, usiku wa kuamkia leo imefanyika pati moja kubwa kabisa ya kukaribisha mwaka mpya kabisa wa 2022. Na hii ni kawaida yake rais mstaafu Jakaya Kikwete kusherehekea na wananchi kila mwaka. Sasa pamoja na mambo mengi yaliyokuwa yamejitokeza huko, wakazi wa Msoga pia walifanikiwa kushuhudia bonge moja la burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Kwa baadhi ya wasanii waliokuwepo kulikuwa na Sholo Mwamba. Tunajua kabisa Mheshimiwa Rais mstaafu anapenda sana utamaduni na asili yetu. Kulikuwa na Yuda Makabila, kulikuwa na mzee wa Bwax, lakini na surprise kubwa ya Harmonize ambayo aliifanya kwa Mheshimiwa Rais. Lakini si hivyo tu, mbunge wa Chalinze pia ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa ardhi Ridhiwani Kikwete na alikuwepo, ambapo Dr. Kikwete alimpongeza sana Ridhiwani na kumshukuru Rais Samia kwa kumteua, na huku akimpa ushauri Ridhiwani Kikwete wa kufanya kazi kwa bidii, juhudi na nidhamu iliyopitiliza. Sasa mara baada tu ya kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na kuruhusu kabisa burudani kuendelea, Yeah, ukumbi, uwanja mzima ukawa wa Harmonize. Hapo ndo utajua ni kwa namna gani mtu unakubalika. So hongera sana kwa Harmonize, watu walionyesha kumpa support kubwa sana. Tunajua Harmonize kwa sasa Tanzania kwa namna moja ama nyingine ni yake. Yes, anakubalika maeneo mengi sana. Ni ile tu watu ubishi na kwamba washindwe kuelewa kwamba upepo saizi ni wa Harmonize. Kiuhalisia ana upepo mkali sana. Ingawa ameuanza mwaka na changamoto za hapa na pale, lakini bado bendera yake imezidi kupepea juu kwa juu. Lakini pia tukirudi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ni miongoni mwa viongozi ambao tangu awali wameshajulikana wanapenda vijana, wanapenda burudani na mambo mengine kama hayo. Kwa kumuona katika akiwa jirani na watu kama kina Harmonize si jambo la ajabu sana. Hakuna mtu yoyote ambaye atashangaa, na ndio maana katika events nyingi za vijana za burudani Mheshimiwa Jakaya ama JK, mzee JK huwa anaalikwa sana, kwa sababu hata katika uongozi wake ama katika utawala wake alikuwa ni miongoni mwa marais peace ambaye ameishi fresh na vijana. Of course ni sifa ambazo anastahili tu kupewa hata iweje. Charming sana, na alikuwa anajali sana sanaa ya vijana. So ndo maana pia vijana walikuwa jirani naye kipindi ambacho sanaa imetambulika kwa viwango vikubwa sana, kilikuwa ni kipindi cha utawala wa mzee Kikwete, kwa sababu kwanza aliruhusu sanaa ifanye kazi, maana kipindi hicho ndo akina Roma unadondosha bonge la mangoma, lakini mwamba katulia, hana neno yani, na wala hakuzingui kwa namna yoyote. Aliruhusu sana uhuru wa sanaa, lakini pia na vyombo vya habari, na ndio maana vijana wengi wanamheshimu mpaka kesho, kwa sababu aliwapa nafasi. Najua bwana, sehemu unakotafutia ugali, mtu akiheshimu huyo mtu lazima utamheshimu, na ndio maana Tanzania hakuna msanii ambaye utamtajia jina la Rais Jakaya Kikwete asitie neno lolote ama asizungumze kitu chochote, kwa sababu kiuhalisia alitengeneza ugali kwa watu wengi sana, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limefanya vijana wengi wamkumbuke. Yote 9 10, hongera Harmonize kwa kuwa wanamsoga walikupokea vema, na hii inaonyesha kabisa wewe si msanii wa Mtwara, ni msanii wa Tanzania. Tanzania nzima saizi inakuelewa na inasubiri kitu kizuri kutoka kwako. Na kama unavyojua kabisa pia tunatarajia goma lingine ambalo amesema anaachia na Otile Brown tarehe 18. So tayari mashabiki zake washakaa mkao wa kula. Naamini pia unaweza kuwa mwaka wa baraka sana kwake. Mungu ambariki tu na aendelee kumnyoshea na kumuondolea changamoto hizi anazo kutana nazo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo kama kawaida yetu. Lakini pia nasi tutapita nayo. Ulimwengu wa comment ni sehemu yako ya kujidai na kuandika chochote kile unachohisi ni sahihi kwa upande wako. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema, maana Hatua TV with you everywhere.